Ndugu zangu mliokuwa kwenye ndoa, hivi mnajua hukumu ya mzinifu wa kwenye ndoa? Mpaka yenyewe mnakaa mnawaiga mabachela haya sio walioko kwenye ndoa. Sheria yao, mzinifu ambaye hayuko kwenye ndoa, sheria yake anatakiwa achapwe viboko 100, lakini mzinifu wa ndani ya ndoa anatakiwa apigwe mawe mpaka afe. Hiyo ndio toba yake. Haya, uko tayari kupigwa mawe mpaka ufe? Hebu jiulize kwanza vitu vingine kabla hujafanya. Wewe umeruhusiwa mwanaume uongeze wake wanne, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Unaanzaje kuzini? Mbona unakuwa utumia akili? Unazini rafiki yangu. Hao wengine ambao hawana ndoa, hao tunawaambia bwana, nyinyi mmezini kwa sababu hamna ndoa, kichupa kiliwajaa, acheni tuwapige bakora 100 mjifunze ili. Ila nyinyi kwenye ndoa mmeruhusiwa kuoa, kuongeza wake na bado mnazini. Nyinyi mnatuharibia jamii. Jiangalie vizuri, usiige, achana na masuala hayo. Kama ukishaoa tulia na mke wako, kama unaona hayatoshi ongeza mke mwingine, kama vipi ongeza mke mwingine, lakini sio unaenda kuzini. Tumia akili, acha ujinga, usiwaige mabachela. Mabachela wao toba yao ni ndogo, bakora 100 tu, ila wewe mpaka ufe.